Alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji, leo tumeswali katika msikiti huu wa Masjid Sunni Nunge iliyopo hapa katika jiji la Dodoma. Ni kuelekea katika maulidi yetu ya Darul Mustafa Shadhili kwa Sheikh Omar Salim Itara pale Chang'ombe. Leo tutaanza na mmoja katika waumini wa masjidi hii ya Sunni Nunge iliyopo katika jiji la Dodoma. Bwana, kipindi hewani leo tunaelekea katika maulidi ya Darul Mustafa Shadhili Dodoma kwa Sheikh Omar Salim Itara Chang'ombe pale. Bwana, sisi tumekuja na maswali kuelekea katika shughuli hiyo ya Darul Mustafa kwa Sheikh Omar Salim Itara. Swali la leo linasema, unapotaka kufanya jimaa kuna dua ametufundisha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa tunakuuliza swali, ukipatia tunakupa zawadi na ukikosea tunakupa jawabu. Bismillah, tujibu.
Haya, dua hiyo inasema Allahumma janibna minashaitani ma razaqnahu.
Rudia.
Allahumma janibna minashaitani ma razaqnahu.
Lakini hujatamka tamka sahihi bana. Maana hii sije kawa katikati katikati.
Yani unasema ewe Mwenyezi Mungu, Allahumma janibna minashaitani ma razaqnahu.
Allahumma
Ewe Mwenyezi Mungu.
katikati umeacha jambo. Sasa hii utaiacha. Umeacha katikati jambo.
Jambo
Ah bana, kasha kusaidia huyu bwana. Bwana shehe msaidia sasa, hii ipo katikati. Vipi tubadilishe swali au kama upo radhi?
wewe vyovyote vile.
Ndio tubadilishe swali basi uondoke nayo, tubadilishe swali uondoke nayo.
Naam.
Bwana, swali letu lingine linasema Al-Imam al-Bukhari alikuwa ni sahaba ama nabii? Al-Imam al-Bukhari alikuwa ni sahaba au nabii?
Imamu al-Bukhari alikuwa ni sahaba. Imamu al-Bukhari sio sahaba wala sio nabii.
Ndiye alikuwa ni nani?
Yeye ni mwanazuoni,
Ambaye ni
ni miongoni mwa maimamu mashuhuri katika Jamhuri ya Hadisi, mtunzi wa vitabu.
mtunzi wa vitabu. Jazakallahu khaira. Zawadi hii muondoka nayo. Nakushukuru sana na asante sana. Funguo kwanza ipo?
Zawadi ipo.
Tizama, maana ukapata hata dafu kidogo. Tizama, chungulia tu ipo?
Mashallah.
Ipo? Ipo eh?
Ipo mashallah.
Au ulitarajia sasa ukitoka suri utaipata?
Ipo bwana. Kweli kweli.
Eh?
Allahumma bariki wale waliojitoa zawadi, basi atuzidishie zote fi dunia wal akhirah.
Nakushukuru sana na asante sana.
Amina.
Shukrani sana. Bana mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Bwana kwanza upo tayari tukuulize swali?
Eh.
Ajitambulishe kwanza, unaitwa nani?
Naitwa Juma Rashidi.
Unaitwa Juma Rashidi. Bwana, swali letu la leo linasema, unapotaka kufanya jimai pamoja na mke wako, kuna dua ametufundisha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, unasema nini? Ukipatia tunakupa zawadi na ukikosea vile vile tunakupa jawabu.
Sijaelewa umesema?
Unapotaka kufanya jimai pamoja na mke wako, kuna dua ametufundisha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam pindi unapotaka kuanza jimai ili upate watoto wema, kizazi kizuri. Ehe, ni dua gani hiyo ambayo ametufundisha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Leo sijajua hiyo dua sio.
Eh?
Sijajua kusema kweli.
Haujajua dua? Bwana Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tambulishe kwanza, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Idrisa Hassan.
Unaitwa Idrisa Hassan. Bwana, swali letu la leo umelisikia?
Nimelisikia.
Umelisikia? Tusaidie.
Tumefundishwa kusema Allahumma jannibna shaitani wa jannibi shaitani ma razaktani.
Allahumma
Allahumma jannibna shaitani wa jannibi shaitani ma razaktani.
tafsiri yake.
Mwenyezi Mungu tuepushe na shetani na muepushe na shetani kwa kile utakachotujalia.
Nakushukuru sana na asante sana, kama tulivyokuahidi. Unapata zawadi. Kwanza fungua ipo?
Shughuli ipo. Ya, naam.
Sasa hii si ulitarajia utaipata?
Sikutarajia kuipata kwa.
Bwana, sisi tunaelekea katika maulidi yanayofanyika pale Darul Mustafa kwa Sheikh Omar Salim Itara Chang'ombe pale. Tunakualika na hebu tunakupa fursa kwa muda kama huu, una lipi la kuambia Waislamu kutokana na kutafuta ilmu?
Asante sana. Nitumie fursa hii pia kuwakumbusha Waislamu wenzangu kuweza kuisoma dini yetu ya Kiislamu, kwa sababu kama hautaweza kuielewa, hautaweza kuifuata vizuri, na mwisho wa siku unaweza ukajikuta na unasema dini ni ngumu, unasema dini ni ngumu kwa sababu dini haujaelewa, hujajifunza. Kwa tutenge muda tuweze kujifunza elimu ya dini yetu na tuongozwe kwa kile ambacho tunachokifahamu. Usio unaongozwa aliyakuwa haujui. Kuna uwezekano mkubwa wa kupata kubabaishwa kwa sababu haujui.
Lakini ukipata elimu ya kutosha ukawa unaelewa unachokifahamu, basi unakuwa na nafasi kubwa ya kuweza kuongoka, kwa sababu unajua unachokifanya na una elimu na kile ambacho unachokifanya.
Kushukuru sana.